Kipaumbele hapa ni kuhusu shirika la afya duniani ambalo kwa sasa limepata pigo kubwa baada ya chanjo iliyonuiwa kupunguza usambazaji wa virusi vya HIV kugonga mwamba.
Eneo la Siaya ni mojawapo ya maeneo yaliyo na idadi kubwa ya walioambukizwa HIV. Kasim Mwalimu wa Dinasi amezungumza na wadau wa afya kutoka Siaya na kuandaa taarifa ifuatayo.
Utafiti. Kwa sasa idadi ya walio na virusi vya HIV ni asilimia 12 katika eneo la Nyanza, ambapo hii ni mara mbili zaidi ya idadi ya taifa nzima la asilimia 6. Taasisi ya Afya Ulimwenguni chini ya mwavuli wa World Health Organization ilijaribu chanjo aina ya HVTN 702 kwa watu 5,000 nchini Afrika Kusini bila mafanikio, kwani hakikukinga maambukizi. Afisa wa shirika la kudhibiti maambukizi ya HIV tawi la Nyanza, Bob Awino, anasema kutofaulu kwa chanjo hii kunaashiria athari hasi hususan katika eneo la Nyanza.
Was a blow to the war against HIV, and Siaya County also felt part of the blow.
Halikadhalika, hisia mseto zilitolewa na baadhi ya wananchi kuhusu chanjo hiyo.
Kwa sasa Wakenya wengi watakuwa wanafanya hiyo ngono, alafu wamejua kuna chanjo. Sasa watu wengi watakuwa na hiyo HIV. Sasa mimi sioni haja ya kuwa na hiyo chanjo.
Tusifurahie kwa sababu pia walileta circumcision wakasema ukiwa circumcised huwezi pata virusi, but siku hizi hata wenye wako circumcised wanapata virusi. So chanjo siwe chanzo cha kufanya ngono kiolela.
Kwa upande wake, Daktari Awino anasema kugonga mwamba kwa chanjo hiyo hakutaathiri pakubwa vita hivyo, kwani kuna njia nyingi ambazo zinatumika.
This effort would have just augmented the existing preventive strategies, and actually it could have been a plus. Though the new infections would have still been there, but at a reduced level.
Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, maeneo ya fuo za Ziwa Victoria yameathirika sana, na hivyo serikali inatumia mbinu mbalimbali kudhibiti maambukizi ya HIV. Kasim Mwalimu wa Dinasi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Siaya.